Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nilete salamu zangu za Christmas na mwaka mpya katika 2021 wakati tunamalizia na 2022 wakati ndio tunaanza mwaka huu ambao sasa tuna kiu nao, tuna hamu nao. Ningependa niseme tu neno la Mungu kwa ufupi kama dakika mbili ili Mungu aweze kutubariki. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amekumbwa na hali ya usingizi, Mungu alituletea taarifa kama alarm. Mwanadamu unashangaa muda sio mrefu, hata kama yuko kwenye ndege, ni taarifa tu kwamba bwana, unategemea uishi hapa duniani kwa uangalifu, utasinzia. Unaweza kusinzia ukalala kimya au ukasinzia ukaamka. Mwanadamu anapolala saa nyingine anajifunika shuka. Hii ni taarifa ya kwamba chaji yako iwe makini. Unasinzia, uwe tajiri, uwe bilionea, uwe maskini, lazima kila mtu ana alarm yake. Taarifa ya kwamba muda sio mrefu Mwenyezi Mungu atakuchukua. Katika 2022 tunapoingia, natamani kila mtu ahakikishe amejitakasa, amshukuru Mungu kwamba Mungu amempa taarifa, lakini bado ameendelea kuwepo duniani kwa makusudi. Wewe ni msimamizi unayesimamia haki za watu, mali za watu. Hata ungekuwa na fedha kiasi gani, sio za kwako. Wewe umetunza fedha hizo zisaidie jamii, ziwasaidie watu. Usijilimbikizie mali, usitumie madaraka yako vibaya. Tunapoingia 2022, usitumie uwezo wako kuwatishia watu. Tunapoingia 2022, usinyanyase mme wako au mke wako. Tunapoingia 2022, na waomba tu Watanzania tunaposikilizana, vijana mtumie wakati wenu katika maisha. Vijana mtumie nafasi yenu katika maisha, mkijua ninyi vijana mnakuja huku sisi tuliko, na sisi tulikuwa vijana kama ninyi, lakini mpaka sasa kuna watu wengine wenye umri kama sisi wazee wanawaza, wanahisi kwamba right, ningekuwa kijana inawezekana ningefanya vizuri zaidi. Ni waombe Watanzania wenzangu, tuhakikishe tunamwombea Mungu, tunamwombea kila mtu aishi kwa amani, lakini pia tuwakumbuke watoto, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke yatima, kuwasaidia, tukifahamu fedha, madaraka tulionayo ni dhamana tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tutumie kila kitu kwa hekima, tutumie kila kitu kwa uangalifu, pasipo kutishiana, pasipo kudharauliana. Lakini pia tukumbuke kwamba kutii ni bora zaidi, kumwombea rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais, na zaidi ya yote sisi viongozi wa dini kumwombea hata waziri wa dhamana, waziri wa mambo ya ndani ya nchi yetu, ndugu yetu George Simbachawene, ili Mungu ampe hekima na busara kuongoza taasisi hizi za siasa, za vyama na dini mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika 2022, niwaombe na niwatakie busara, niwatakie 2022 mwaka wenye baraka. Namba 2 ni alama ya ushindi. Unapoanza unaanza kwa mateso, lakini unapoingia namba 2 maana yake unaingia alama ya ushindi. Watu wengi wanapoingia kwenye ligi ya mchezo katika ile kombe, wanapoanza kufanya mashindano tu mara ya kwanza, huwa wanaomba kama watapata nafasi ya kuingia tena kwenye kipindi cha pili, lakini wanaferi, wengine hawaingii namba 2. Tumeingia 2022 ni kwa kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunyenyekee mbele za Mungu, tuwaombee viongozi wetu wa nchi, tuwaombee viongozi wetu wa serikali, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na hata wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi kuwakilisha majimbo yao. Lakini pia mimi niwaombe watumishi wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa kutoa hesabu ya kazi tulizozifanya. Tusitengeneze chuki kupitia maandiko, tusitengeneze chuki kupitia dini yako ya muda mrefu, lakini tusitengeneze pia chuki kupitia wafanyabiashara wadogo. Tutoe mwanga, tutoe njia sahihi ya kuwasaidia Watanzania ili waweze kunufaika. Jambo lingine ningependa kushauri kwa wanafamilia, huu ni mwaka tunaoanza sasa. Kesho kutwa tunaingia tarehe 25, sikukuu ya Christmas, na kesho kutwa tunaingia tarehe 1 2022. Kama kuna mtu amekukosea, usivuke na chuki ya makosa ya mtu 2022. Utakuwa hujatenda haki mbele za Mungu aliyekuumba. Huu sio wakati wa kunawa mitishamba, huu sio wakati wa kuvuka 2022 na hirizi, na huu sio wakati kwa kweli wa kuvuka 2020 kuingia 2022 bila kulipa madeni ya watu. Haipendezi.
Kutoa kulipa deni la mtu au kumtumikisha mtu na usimlipe fedha zake. Haipendezi. Na haipendezi kumwacha mke wa ujana wako mliyefunga naye ndoa. Tukumbuke kwamba haki na mali tulizopewa, kuna utunzaji wa fedha. Benki Kuu wanatunza fedha za watu, NBC wanatunza fedha za watu, CRDB, NBC, Diamond Trust Bank, hizo zote ni benki zinazotunza fedha za watu. Hata wewe ambaye umeshikilia fedha unafikiri za kwako, unatunza fedha za watu. Kipindi hiki 2022, jitahidi kuonyesha busara, jitahidi kuonyesha hekima. Umefanya nini? Umesaidia nani? Umejenga nini eneo la kuabudu? Kwa kipindi hiki kwa kweli nisingependa kusema kupendelea, nisingependa nipendelee, ningependa niwakumbushe swala la kujenga makanisa, swala la kujenga msikiti, swala la kusafisha msikiti, kupiga rangi jumba la ibada ni kazi ya matajiri, pasipo kuangalia unasali wapi, unaabudu wapi. Mtaani kwako, kwenye wilaya yako, jitahidi kuzungukia makanisa au misikiti, utoe sadaka. Mwenyezi Mungu akubariki. Makanisa na misikiti yang'are, yang'ae, yang'ae. Lakini pia ikikupendeza, ukara na watumishi wa Mungu, ukara na watu ambao hawana uwezo wa kununua vitu wakafurahia, na wewe ufurahie. Mungu atakubariki sana. Nikuonye wewe ambaye unategemea kufanya matukio ya uhalifu, wizi na ujambazi, Mungu atashughulika pamoja na wewe. Lakini pia bila kuwasahau viongozi wangu wa dini, viongozi wangu, maaskofu wenzangu, wachungaji wenzangu, lakini pia bila kuwasahau tu ndugu zetu Waislamu ambao walintunuku tuzo ya uongozi bora siku ya Maulidi ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mzee wetu Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania alishika hii tuzo akiwa amepewa na viongozi wa kamati ya amani. Mwenyekiti wa kamati ya amani alikuwepo na makamu mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya amani. Wakasema, Askofu Paul Bendera, kwa upendo wako wa viongozi wa dini pasipokuwa na mafundisho ya kinafiki, tunakupa wewe uwe kiwakilishi cha viongozi wengine mnaoshirikiana nao katika kamati ya amani. Pokea hii tuzo kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha amani pasipo ubaguzi wa dini zetu. Dini zetu ndio amani yetu, lakini dini zetu isiyo sababu ya kutugawa sisi. Mimi ni nani niliyepewa tuzo hii wakati wa sikukuu ya maadhimisho ya Maulidi ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi si bora, isipokuwa tu ni kielelezo kwamba sisi viongozi wa dini tunaweza tukapeana pongezi na dini nyingine. Si lazima tu sisi viongozi wa Kristo tupeane pongezi wa Kristo kwa Kristo. Kwani watakie Waislamu katika 2022 tarehe ya kwanza kuwakaribisha katika sikukuu hizi kubwa, sikukuu hii kubwa ambayo kwa kweli inatuunganisha Watanzania wote. Na niwakaribishe Wakristo wote Tanzania, tusherehekee sikukuu hii kwa upendo na amani. Tusiwasahau viongozi wetu wa kitaifa kuwaombea katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Naitwa Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Mungu awabariki. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amen.